Mana ini Yesu ine maniwara manigolo chunya e mudho. Mana ini Yesu ine maniwara manigolo chunya e mudho. Mana ini Yesu ine maniwara manigolo chunya e mudho. Mana ini Yesu ine maniwara manigolo chunya e mudho. Mana ini Yesu ine maniwara manigolo chunya e mudho. Ine maniwara manigolo chunya. Omiyo taya ichopa e dala. Monadhi anemo. Taya ichopa e dala. O monadhi ane. Uninyalo taya ichopa e dala. Monadhi anemo. Taya ichopa e dala. Monadhi ane. Emisinga taya ichopa e dala. Monadhi anemo. Baba taya ichopa e dala. Oh, monadhi ane. Samane kenda chunje keno koda monda we yori maler. Samane kenda chunje keno koda monda we yori maler. Samane kenda chunje keno koda monda we yori maler. Samane kenda chunje keno koda monda we yori. Takamano taya ichopa e dala. Luongi Yesu taya Baba monda dhiane. Ewuon inyalo taya ichopa e dala. Mondo adhi anemo Baba taya ichopa e dala. Baba mondo adhi ane. Ok anyal kenda maka ichopa e dala. O Yesu taya ichopa e dala. Mondo adhi ane. Ok anyal lamo puonjane ngima mondo adhi ane. Oni Yesu taya ichopa e dala. Baba mondo adhi ane mo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hadi hatua hii tunashukuru Mungu kwa sababu ni yeye ambaye atatushika mkono. Licha ya vita, licha ya magumu, licha ya uzuri, bado anabakia kuwa Mungu. Haleluya. Ndio maana nataka niache nafasi hii ili tukasikie neno la Mungu. Kwa sababu hiyo ndio maana tumeacha nyumba zetu tukakuja. Tumekimbia kutoka kazini ili angalau tu tufikishe hiyo saa. Praise God. Ndio maana sitaki nipoteze nafasi, nataka niwachie mtumishi wa Mungu mhubiri. God bless you as you come. Pigie makofi.
Haleluya. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tumerudi tena na nataka nichukue hii fursa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima, kwa uhai na kwa kutufanya tukafika katika nyumba yake. Haleluya. Nataka nikashukuru babangu askofu, wacha Mungu akambariki, akamfunike mahali popote yako. Nataka nikamshukuru mchungaji wangu Rol, Mungu azidi kumlinda. Na nimeona mchungaji wangu Pastor Manje, wacha Mungu akutendee mema. Viongozi wote ambao wako ndani, Mungu awainue na awabariki. Na hata wewe ambaye Mungu amekutendea mema ukaweza kufika, Mungu azidi kukutia nguvu. Haleluya. Ni jioni njema ambayo tumeacha vitu vyetu, shughuli zetu za jioni, na tukaweza kufika ili tukasikie kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweza kufika kwa sababu hizi ni nyakati za kumtafuta uso wa Bwana. Hizi ni nyakati za kumtafuta Bwana. Nataka nikashukuru sana kiongozi wa ibada kwa sababu nimesikia jinsi ambavyo amenena. Haleluya. Ya kwamba muda ni mchache, Lakini tumejikuta katika hema ya Bwana ili angalau tukapate nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kinatufanya tunaingia katika hekalu ya Bwana ni ili Jehova tutie nguvu mara lingine, tukaweze kupenya na tukaweze kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana vita si rahisi. Pasipo Mungu kuwa upande wetu hatuwezi. Na hata Mungu anapokuwa upande wetu tunastahili kupata nafasi, tuna fix, kwa sababu huku ni Nairobi na Nairobi watu walikuja kutafuta. Haleluya. So inabidi ung'ang'ane, utie nguvu, ujitie bidii, upate hata kama ni dakika chache, ujikute katika hema ya Bwana, ukasikie angalau neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu ni uzima na ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unapopata nafasi yako, unapoingia katika hekalu ya Bwana, mamangu, baba yangu, hukuji kucheza. Kunayo kitu unakuja kutafuta. Kunayo hazina unakuja kuweka. Kunacho kitu cha dhamana unakuja kutafuta, ambapo ipo siku itaweza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapokuja utaona ni kama haionekani. Hata majirani wanapokuangalia wanaweza ona ni kama hauna kitu. Na wanaweza ona ni kama hata kama unang'ang'ana kuingia katika hekalu ya Bwana, but they are seeing nothing. Hawaoni progress. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambaye huwa unakuja, Biblia inatuambia ya kwamba tutie bidii, tusife moyo, tusikate tamaa, kwa sababu ipo siku tutaweza kuvuna kile ambacho kilikuwa kinatufanya tunaingia katika hekalu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona wake kwa waume wametoka. Si ya kwamba tulikuwa kwa nyumba, si ya kwamba tulikuwa kwa starehe. Tulikuwa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu anawei kazi na anaangalia kuchoka na anaangalia Mungu na jinsi ambavyo shetani anafanya kazi katika maisha yake, na anasema ya kwamba hata kwa nyumba sitaingia, hata kupumzika sitapumzika, hata hizi vyombo hata kama niliziacha kama sijaziosha sitaziguza. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikapate nguvu, kwa sababu Daudi alijua ya kwamba kila jioni huwa wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wana haya ndio masaa wanaanza kazi yao. Inapofika saa 6 usiku kazi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaona symptoms, mara magonjwa, mara vifo, mara kazi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. And that is why we always come in the presence of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So that we can be secured, so that we can be protected, so that his word can guide us. Hallelujah. So that we can go according to his way. Wacha nikwambie kitu. Dunia imejaa mambo, na kama mtu haezi jitwika na Mungu, sioni kama anaweza hata enda mbali katika hii safari. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nataka tukasome Biblia kwa haraka, kwa sababu ni masaa ya jioni na kunazo shughuli za usiku. Zaburi 71 utanianzia 7. Utasoma tu 7 na 8, na English ikaisome yote 7 and 8, then tuende polepole kwa Kiswahili. I think there is a microphone there inside that bag.
The book of Psalms 71, verse 7 and 8, the Bible says, "My life is an example to many, because you have been my strength and my protection. That is why I can never stop praising you. I declare your glory all day long."
Hey, God bless you. Kiswahili. My life is an example.
Inasema Zaburi 71:7 inasema, nimekuwa kionja kwa watu wengi, lakini wewe ndiye kimbilio langu la nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili ile ambayo imeisimplify inasema ya kwamba nimekuwa kitu cha ajabu English nimesikia ikisema my life is an example to many. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Kijaluo inaitoa tamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutaingilia kwa sasa. Maisha yangu imekuwa kitu cha ajabu kwa wengi. That is David talking. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maisha yake imekuwa kitu cha ajabu? Kwa sababu kuna wakati maadui wanaweza fanya kazi katika maisha yako hadi waone ni kama umeisha. Na wanapokutana na wewe wanaona ni kama ndio unazidi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maisha yangu imekuwa an example kwa sababu Mungu ndiye amekuwa ngome yangu, amekuwa kimbilio langu, amekuwa mtetezi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini? Hebu fika hiyo 8. Nisome 8.
Inasema kinywa changu kitajazwa sifa na heshima yako mchana kutwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maisha ya Daudi imekuwa kitu cha ajabu? Imekuwa kitu ambacho kinashtua wengi. Imekuwa kitu ambacho kinawashtua maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati maisha yako inaweza shtua hata wa ukoo. Kuna wakati maisha yako inaweza shtua hata jamii. Kuna wakati maisha yako inaweza washtua hata wafanyikazi wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Daudi anasema kinywa changu kimejaa sifa. Praising God in the midst of the storm. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa kimejaa sifa. Anamsifu Mungu. Hataki kuona yale ambayo shetani anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hataki kuona ya kwamba shetani ameleta nini katika maisha yake. Ameleta magonjwa, ameleta uchovu, ameleta vita. Bwana Yesu asifiwe. Kile anafanya ni kwamba he's praising the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna silaha. Silaha ni sifa. Unapomsifu Mungu katikati ya maadui, katikati ya vita, katikati ya wale ambao wameinuka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa changu kitajaa sifa. Haleluya. Na anasema ya kwamba mchana na usiku Baba nitakuinua. Haleluya. Tunaambiwa ya kwamba Miriam aliweza kusifu Mungu wakati alipoona bahari imepasuka. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi anatuambia ya kwamba si ya kwamba nitamsifu kwa sababu amenitendea. Hata katikati ya machungu, hata katikati ya mazito, hata katikati ya dhiki, hata katikati ya tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. What I will do is to praise my Lord. Glory be to Jesus. Sitatembea kama nimeinamisha kichwa, kama yule ambaye ameshindwa. Bado hujashindwa. Mamangu hujashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Silaha zinaweza rushwa, silaha zinaweza undwa hata katikati ya usiku. Zingine zinaweza letwa ikugonganisha hata na mume wako, ikugonganisha hata na mke wako, ikawafanya hata watoto wako wakose kukutii. Bwana Yesu asifiwe. Isambaratishe hata biashara yako. Glory be to Jesus. But what is David telling us? That my lips will continue praising you. Hallelujah. Sifa ni silaha. Unaposifu Mungu, unamuonyesha ya kwamba Lord, I still love you. I still acknowledge you. Bwana Yesu asifiwe. Kifuli imewekwa kwa mlango. Rent imekosekana. Lord, I still love you. I still acknowledge you. You are still my God. Bwana Yesu asifiwe. Nasi unaweza sifu Mungu hata kama maadui wamekuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati mwingine nakaa ndani ya nyumba yangu. When I'm overwhelmed with so many things, I just stand and start praising my God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huwa namchezea sana. Hadi ukibisha unaweza dhani mimi ni wazimu. No, siko wazimu.
Bwana Yesu asifiwe. Niligundua kuna silaha kubwa ndani ya sifa. Unaposifu, kile maadui walikuwa wanatarajia. Kuna wakati wanaweza kukupiga vita, wajue ya kwamba leo Judy ataamka kama hataongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Leo Millicent ataamuka kama hataongea hata na mume wake, kwa sababu kile ametendewa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. What the enemy wants from us ni kwamba always we be down. Anataka tu tuwe chini, tukae ni kama there is no God. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kazini, unakuta vitu haziko in order. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza, hii kitu niliweka kama iko sawa, mbona iko hivi? Haleluya. Lakini Daudi anatuambia ya kwamba my lips will praise you, and that is why I will continue praising you. Nitazidi kukuinua, haijalishi ni nini imetendeka. Ametenda leo kitu baya, ametenda kitu chungu, ametenda kile ambacho inastahili nifanye nilale chini nikilia, sitalia. I will praise you. Bwana Yesu asifiwe. Nitatembea nikikuinua, nitasema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu hata katikati ya tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Daniel ametumbukizwa katika shimo la in the den of the lions. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mfalme alipoamka asubuhi, akamuuliza, yule Mungu ambaye ulikuwa unamtumikia amekuokoa? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamtumikia. Tumeambiwa ya kwamba alikuwa anaomba. Yes, but in that prayer ile alikuwa anafanya, do you know how much praises he was giving to the Lord? Amefungiwa kila kona, ameambiwa kwamba hakuna kuomba, lakini yeye anaenda anamuinua Mungu wake, anamtukuza Mungu wake, tena anamtukuza kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini lazima umpraise? Kwa sababu automatically inside that praise, hapo ndipo Mungu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe binadamu unaposifiwa, kuna venye unahisi. Haleluya. Unaposifiwa, there is that feeling. There is that feeling that you feel. Now what about our God? What about our God? Bwana Yesu asifiwe. Ameona ya kwamba vita imeshuka ambayo inastahili kupeleke kama mafuriko, lakini you stand and start praising the Lord. Nyasaye duong' odogni. Baba unastahili. Abiro paki nyaka chieng'. I will praise you forever in my life. Bwana Yesu asifiwe. Mahali amekaa katika kiti chake cha enzi, how will he feel? How will our God feel? Bwana Yesu asifiwe. Atajua ya kwamba huyu msichana wangu, huyu kijana wangu, huyu mwana wangu knows what he or she is supposed to do. Inashukishe malaika wa vita. Hata kama ulikuwa katikati ya vita, Bwana Yesu asifiwe, anawashukisha malaika wa vita. Wanakuja wanakita kambi pamoja na wewe, kwa sababu you are praising the one you know. Wakati unapomsifu yule unamjua, you know that Lord, I don't have any other person. Sina mtu mwingine wa kumuinua. I only have you, and I will praise you in all the ways that pleases you. In all the ways that please you, Lord, I will praise you. Tunastahili kumuinua. Mara mingi tunakuja tunaitisha vitu. Je, si kuna wakati unaweza kuja tu upige magoti, mwambie Mungu Baba uinuliwe, pokea sifa. Wakati wengine wanaangamia, vita kama hiyo yako, kuna wale saa hii wako kwa mochari. Vita kama hiyo yako, kuna wale saa hii imewapata na depression. Vita kama hiyo yako, kuna wale saa hii wametoka katika ndoa. Vita kama hiyo yako, kuna wale saa hii watoto wao ni maiti. Inyalo ting'o duondi migone Yesu erokamano.
When people are going for work and they come back with nothing, wewe unaenda na unarudi na kitu mkononi. Wakati watu wanahangaika wakitafuta kazi, wewe kuna kitu Mungu amekutendea. Praise him in all the ways that please him. Tukuza Bwana. Tukuza Bwana. Daudi anasema ya kwamba I will praise you all the day long. Siku yote nitakupa sifa. Wakati mwingine you just put your battles aside. Unaweka tu vita zako kando. Na unaambia Mungu ya kwamba Baba unatosha. Yesu unatosha. Yesu unatosha. Kwa hii vita ambayo niko, kwa kukosa ambayo nimekosa, ambapo watu wengi wakinitazama wananiona ni kama yule ambaye hana kitu. Baba, nitakuinua. Lord, I will praise you. I will just lift you high. Kwa sababu ninajua katika hii vita you will surely come. You will surely come. Daniel alijua. Kajua kuna yule nilikuwa na praise. There is someone that I was praising. There is someone that I was worshiping. Even in the den of the lions, he will surely come. Katika hiyo vita, Yesu atakuja. Mpe sifa, mpe sifa, mpe sifa. Inua jina lake, inua Mungu, inua komanda wa vita, inua jemedari wa vita. Yuko katika hiyo vita yako, yuko pamoja nawe, anangoja umtukuze, anangoja umtukuze. Ayubu alisema ya kwamba uchi nilikuja na uchi nitarudi. Jina la Bwana litabaki kutukuzwa. Jina la Bwana litabaki kuinuliwa. Sitamtukana Mungu kwa sababu ya yale ambayo yananitendekea, bali nitakaa nikimtukuza, nikijua ya kwamba even in this he will surely come. Even in that battle that you are going through, the Lord is surely going to come. Even in that burden that you are carrying, the Lord is surely going to come. Even in that weight that is overweighing you, the Lord is surely going to come. Hata kwa hiyo tanuru la moto kuna Mungu. Yesu yupo. Yesu yupo. Anatenda. Hajawahi shindwa. Hajawahi shindwa. Uko pahali panafaa. Umekimbilia Bwana, umekimbilia mwangaza, umekimbilia mtetezi wa wanyonge, umemkimbilia simba wa kabila la Yuda. Inua tu Jehova, inua tu mwamba. Achilia moyo wako ikamtukuze, mtukuze tu kwa vyovyote. Just praise the Lord. Just lift him high. Mwambie asanti, mwambie asanti, mwambie asanti. Hiyo vita hautaweza, hautaweza hiyo vita. Hiyo vita itakulemea, ukiibeba itakulemea. Achilia hiyo vita by giving thanks to the Lord. Thank the Lord for whatever he has done into your life. Shukuru kwa kile ambacho ashatenda. Tayari ameshinda. Tayari ameshinda. Ametenda. Hakuna kama wewe. Mungu yupo mmoja tu. Nilipo ambaye nipo. Pokea sifa za mioyo yetu. Mungu ni mmoja tu. Ay, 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 ay. The King of Glory is here. Ay, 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 ay. Yeah. Yupo. Tamwambia nini ukimwona? Tamwambia nini ukimwona? Inua tu mkono wako juu.
I don't want you to make any request to the Lord. Sitaki uitishe chochote kwake Mungu. I just want you to lift up your hands and glorify the name of the Lord. I don't want you to place any request. Just lift up your hands and thank the Lord. There is something good that the Lord has done. Kuna miujiza ametenda. Mshukuru. Najua ulikuja na moyo ikiwa mzito, but I want just you to thank the Lord. Inua Mungu. Shukuru. Shukuru Mungu. Yesu ametenda. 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 Yesu. Duong' odog ne Yesu. Gogo erokamano. Gogo erokamano. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu na roho yako yote na mawazo yako yote. Mshukuru sasa, wakati imefika. Jehova ametenda. Asante Mungu. Asante komanda wa vita. Asante jemedari. Asante mwamba imara. Kama ni wokovu amepeana, Roho Mtakatifu ameshukisha, baraka ameshukisha, vita ameshinda, depression imeisha, magonjwa yameondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea sifa za mioyo yetu, Mungu ni mmoja tu. Mpe sifa. Just give thanks to the Lord. Sante Rabi, sante Mwamba. Ay, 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 ay. The King of Glory is here. Na ametenda. Ametenda. Yesu ametenda. Yesu ametenda. Yesu ametenda. Yesu ametenda. Yesu ametenda. Shukuru tu. Shukuru tu. Najua hali si hali, lakini muinue tu. Usiitishe chochote. Shukuru tu Mungu. Gonego erokamano. Gonego erokamano. Oseloyo lweny. Yesu oseloyo. Osekawo lweny. Amebeba vita. Amebeba hiyo vita. Amebeba hiyo vita. Amebeba hiyo vita. Amini, amebeba vita. Anajua njia ambayo utatoka nayo. Anajua hiyo njia. Tayari ametengeneza njia. Unatoka katika hiyo vita. Just lift him up. Ene molochona. Oloyo na lweny. Oloyo na lweny. Ene molochona. Yesu oloyo na lwenja. Ene molochona. Oloyo na lweny. Oloyo na lweny. Ene molochona. Ah, Yesu oloyo na lwenja. Okachulo kata nengo moro. Yesu oloyo na lwenja. Ene molochona. Oloyo na lweny. Oloyo na lweny. Ene molochona. Ah, Yesu oloyo na lwenja. Okachulo kata nengo moro. Yesu oloyo na lwenja. Sante komanda wa vita. Dungu dogni. Wale ambao wamemaliza, tumtumikie Mungu. Wacha tumtumikie Mungu kwa sababu ametenda.